Wananchi wa kijiji cha Mwela wilaya ya Sumbawanga wamelazimika kusimamisha msafara wa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kuomba wasaidie upatikanaji wa maji safi na salama, kwani sasa wanatumia maji machafu ambayo si salama. Wananchi hao waliokuwa wamebeba ndoo za maji kichwani, huku wengine wakibeba zenye maji hayo machafu na kuyaonyesha maji hayo kwa katibu mkuu. Kwa upande wake, katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo amemwagiza meneja wakala wa maji vijijini RUWASA mkoa wa Rukwa Boaz Matandali kuhakikisha wanachimba kisima cha dharura ndani ya kipindi kifupi, lakini pia waangalie sehemu watakapopata chanzo cha uhakika cha maji ili kumaliza tatizo hilo.
Maji yapo hayapo? Hayapo. Ala. Shida nini? Maji hakuna. Maji na namba? Namba ya nini? Maji ya namba. Haya. Sawa.
Halali kweli wa Tanzania sisi hivi. Tunakufa kabisa hali. Nalala bila kuoga. Nalala bila kuoga. Napochotea mlimani.
Hilo la kijiji. La pili maji, njoo. Kwa nini hapa maji hakuna? Mpe maiki.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunao mpango wa kuleta maji katika kijiji.
Mpango gani?
Tunao mpango wa kuleta maji katika vijiji vitatu, kijiji cha Mwela, Kifinga na Mkamba, na tayari tumeshafanya usanifu na thamani ya mradi huu ni bilioni 1.3. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi huu unatekelezwa na wafadhili au wadau wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi, wanaitwa MAM, ambao wanapokea fedha kutoka USAID, na mwezi huu wa 10 ndio mwaka wa fedha unaanza. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye mwezi huu wa 10 mradi ambao utaanza kutekelezwa ni pamoja na mradi huu ambao una vijiji vitatu.
Sikilizeni. Mkuu wa wilaya akishakaa na mwenyekiti na timu yake pamoja na diwani na wote, wakimaliza atakuja hapa kupitia kuangalia wapi pana chanzo sahihi cha maji. Lakini mkuu wa wilaya ukija, hakikisha unapanga mpango wa gari la kuja kuchimba kisima haraka, au kama kuna chanzo cha uhakika tafuta namna watu wapate maji. Watu hawawezi kupata shida kwenye wakati mwingine wana mama wajawazito na watoto.
Kama leo tumehangaika maji wakina mama.
Sawa eh? Tumeelewana?
Tunakufa wadudu, hatunywi maji.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya atafanya kikao Ijumaa kuhusu tatizo lenu, si ndio? Baada ya hapo wao watapanga kama ni Jumamosi, Jumapili au Jumatatu, lakini isizidi siku 5. Ushuke hapa, kaa na wanakijiji wote, zungumza nao, wasikilize, tembelea vyanzo vya maji vilivyopo, na baada ya hapo peleka kwa mkuu wa mkoa, lakini vingine unaweza mwenyewe. Na wewe bwana wa maji ushuke naye siku hiyo wewe mwenyewe, sawa bwana?
Sawa. Sawa.
Njooni mjadiliane, mpitie kila mahali muone namna gani kwa namna ya haraka tunaweza tukatatua tatizo la maji kwa wananchi hapa. Maji ni uhai, maji ni maisha. Hatuwezi kuacha mambo yanaenda hivi, wananchi wanahangaika bila kupata maji, alafu sisi tukakaa ofisini. Tunakaa kufanya nini wananchi hawana maji? Kwa hiyo tukae, tushuke huku. Huyu DC ndo ana siku ya 5 leo.
Jamani, makofi.
Lazima ashuke hapa aje ahangaike na hilo jambo, sawa? Wangapi wanasema hivyo ndio tufanye?
Ni wote hapa
Wewe unasema ni wote wenzio uangalie.
eh?
Wewe mbona unataka kusemea wote? Unasemaje wote wenzio uangalie?
Sasa kama wamekaa kimya, nyie wote jamani, wote tupo wote,
Huyu jamaa anataka kuwalazimisha wote muamini anachoamini yeye.
kwa mtaki maji.
Sasa tusikilizeni, hivyo ndio itavyofanyika, na mimi nitafuatilia mwenyewe kuhakikisha yote tuliyokubaliana hapa, mkuu wa wilaya na timu yake wanafanya. Tunataka hapa papate maji haraka, si ndio? Tuna nyumba nzuri, umeme umefika. Sasa umeme bila maji mambo si yanakuwa nusu nusu, si ndio? Sasa mimi niwahakikishie watafanya, la sivyo tutakuja wenyewe kushughulika na wao badala ya nani, si ndio? Wangapi wanasema hiyo ndio sawa?
Hilo neno, hilo neno.
Ndio eh? Haya basi atafanya hiyo.